Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo. Vijana zaidi ya 40 Apostle waliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba peke yake. Ukipiga hiyo hesabu, watu zaidi ya 32,000 watakuwa wamekufa kupitia mtutu wa bunduki wa William Ruto tukifika 2027.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Thank you wherever you are, and may God bless you so much for your great support always. If it is your first time to view this video, this is MikeAns K254 TV, and I'm very glad with you guys. May God bless you so much for that. Today's news is about the very popular and someone who has a great, great, great opportunity to make sure that he win a trust of everyone in 2027. Hope you can guess who am I talking to and who is that guy. The man is none than Rigathi Gachagua. Wase, wacha niwaambie ukweli. Kitu ambacho Rigathi Gachagua anapanda kwa wananchi kwa sasa ni kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kutoka. Kwa nini? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua anapanda ile mbegu ya kuaminika kwa wananchi, na hiyo mbegu ya kuaminika, kwa hakika watu watakaoitoa sijui watatumia mbinu gani kuitoa. Unaona kwamba akiwa kule Mlima Kenya amesema ya kwamba watu wanawaita kwamba au ni naweza sema, naweza tumia jina gani, kwa maana ye jina ambalo ametumia naona si nzuri mno, kwamba au wanapenda pesa au ni malaya wa pesa, so watanunuliwa tu na mwakani utakapofika 2027 na watanunuliwa na ni kitu cha kawaida. Yes, we know that Kikuyu are the people of business and they do a great business and big, big business, not only in Mlima Kenya but also here in Eldoret. They do business each and every time. But je, watanunuliwa? Watch, then I will come for more reaction. Thank you.
Mimi nikwambie William Ruto, wewe unasema kila mtu ako na bei, ati unaweza nunua kila mtu, ati hii Wakikuyu unawaita malaya, ati ya pesa. Nataka nikwambie pesa yako itakuliwa na hii Wakikuyu na hakuna kura utapata hata moja. Harambee! Ni madharau, si madharau? Si huyu mtu tulimchagua? Sasa anatukana sisi, anatuita wakabila, ati Wakikuyu ni malaya ya pesa. Si ni matusi? Wewe William Ruto, tafadhali don't abuse the Kikuyu nation. Sisi tulikuchagua ukatudanganya na Biblia ati wewe ni mtu mzuri. Ulikuja hapa kumbe ulikuwa fisi na ngozi ya kondoo. Sasa unatukana jamii yetu kusema ati sisi ni wakabila, hata sisi ni malaya ya pesa. Ukwende, ukwende, ukwende. I want to tell you William Ruto, sisi tulikuchagua tukakupenda. Umeamua kutukana jamii ya Wamlima. Jana uliambia watu ya Murang'a ati Wakikuyu ni malaya ya pesa. Mimi nakuambia William Ruto, hakuna kura utafikisha hata 1,000 hapa Murang'a. Harambee! Harambee!
Okay, welcome back. Hope you have seen a very good scenario and what I mean on. Okay, ladies and gentlemen, I always say that si mbali sana 2027 kufika, si mbali mno. Okay, let me tell you the truth kwamba 2027 ishafika na vitu ambavyo vinafanyika ni vitu ambavyo vinaenda kuzaa uhasama sana katika nchini Kenya. Si uhasama wa kivita, bali ni uhasama wa kuonyesha ni nani hasa mubabe kwenye ulingo wa siasa mwaka 2027. Kwa maana ndiposa unaona kwamba Rigathi Gachagua akiwa mlimani amesema ya kwamba nyinyi mnatuita kwamba sisi mtatununua kwa fedha na tunawapa kura. Kumbuka kwamba 2020, kura iliyopita ni sisi ndio tuliowapa hicho kiti ambacho mnaringia, na ndiposa unaona ya kwamba Rigathi kaambia Ruto ya kwamba sisi ndio tulikupa hicho kiti na ni sisi ambazo tutakutoa kwenye hicho kiti.
Unanipata? So ni nini hasa kitafanya Wakikuyu wapei William Samoei Ruto, ama ni nini hasa William Samoei Ruto? So ni nini hasa William atafanya kuhakikisha ya kwamba amerudisha kura kwenye kikapu chake mwaka 2027? Kwa sababu kura za Mlima Kenya kwa hakika zimejigawa, na tujui kama zimejigawa 50, asilimia 50 kwa 50 ama zimejigawa asilimia kubwa na watu ambao wamemtenga ni watu wa asilimia gani? Kwa maana kwa hakika tukianza sahii kuview, tunaona ya kwamba chama cha upinzani kinazidi kukua kila kukicha na kila mtu anavuta kamba na upande wake. Ndiposa unaona kwamba Edwin Sifuna pia amesisitiza na kusema ya kwamba no matter what happen, mimi sitounga Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto mkono mwaka 2027. So unaona kwamba hizo ni vitu ambazo zinazidi kupunguza kura kwenye kikapu cha President William Samoei Ruto, kwa maana tunaona ya kwamba Raila Amolo Odinga kujiunga na William Samoei Ruto kilikuwa kwamba ni kitu ambacho wanakifanya kuhakikisha ya kwamba amepata kura nyingi mno itakapofika mwaka 2027. Lakini mambo kwa hakika yanaenda segemnege, sio kwamba alivyotarajia ndivyo mambo yanavyoenda, la hasha, kwa maana mambo yanazidi kuenda pasipo matarajio yao. Kwa maana Rigathi Gachagua, kumbuka alipokuwa Uingereza, yeye kwenda kule Uingereza hakuwa ameenda kwamba kwa ziara, la, hakuenda kwenye ziara, bali alienda kuhakikisha ya kwamba anaendeleza kampeni zake hata kule Uingereza. Na aliporudi fununu zikakuwa ya kwamba atakapofika tu kwenye kituo cha ndege naye atashikwa. Tukasubiri kwamba tuone kama kweli atashikwa, bali hakikufanyika. Unaona ya kwamba yani huyu mtu amekuja na usemi mkubwa mno, na huwa anasema ya kwamba kile ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa nacho kilimtoka na kikaingia moja kwa moja kwa Rigathi Gachagua, na ndiposa unaona ya kwamba Rigathi Gachagua ako na usemi mno, na unaona ya kwamba anajaribu hata jinsi awezavyo kuhakikisha ya kwamba amewaleta wale wapinzani kwa pamoja, na anapigana vita ambazo zinasema ya kwamba Ruto must go one term. Sijui ni kama kitu kitafanyika, kwa maana Ruto naye kamjibu juzi akisema ya kwamba mimi after mimi kuna wengine watakuwa kama naibu wake pia yuko pale, Kalonzo Musyoka yuko, not Kalonzo, tukiangalia Mudavadi yuko pale. So anasema kwamba after me there someone that needs that chair. So nini hasa kitafanyika, mtazamaji mpendwa? Ni nini hasa kitafanyika? Je, President William Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja? Andika hapo kwenye comment section tujue ya kwamba ni nini hasa kitafanyika mwaka 2027. Ama je, Rigathi Gachagua hizi ni kelele tu ambazo anazifanya baina yake na President William Samoei Ruto? Pia waweza andika kwenye comment section, kisha tutaweza kuchambua kwa uzaidi na kufanya udadisi moja kwa moja. Lakini kabla sijakunja jamvi langu la utangazaji ama la uchambuzi, nasema hivi: don't underrate that guy. Aha, hicho ni kimombo nimezungumza. Kwa Kiswahili nasema hivi, msidunishe Rigathi Gachagua, kwa maana Rigathi Gachagua anazidi ku make sure ya kwamba anazidi kuhakikisha ya kwamba kile ambacho anakitaka na anakipata. Ni kipi hasa anakitaka? Anataka kuhakikisha ya kwamba amemuharibia moja kwa moja William Samoei Ruto. Wajua kwamba Rigathi Gachagua, by the way, licha wanasema ya kwamba ni mkabila, bali mimi sioni kama ni mkabila. Kile ambacho Rigathi Gachagua anafanya is a revenge. Umeona, ameng'atuliwa kwenye uongozi kisha ndiposa akaanza hizi cheche. So that guy is under revenge. Na revenge mtu hawezi fanya, mtu usidanganywe kwamba only revenge is fighting. No, tunaweza fanya hata revenge ya kukudhulumu na kukukandamiza.
Hiyo ndiyo revenge ambayo Rigathi anafanya kwa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. So my fellow viewers, wherever you are, please, please, please remember one thing: to subscribe on this channel, because sometimes you watch and you forget to subscribe. Subscribe because it's the only support you can give me. Thank you and may God bless you so much. I can see that we are almost reached 200 subscriber and that is great. Thank you.